Naomba hii iwe salamu mahususi kwa ndugu zetu wa upinzani. Salamu mahususi kwa nani? Ndugu zetu wamwache rais wetu afanye kazi. Wamwache Samia Suluhu Hassan afanye kazi. Samia oye! Narudia, wamwache rais wetu Samia Suluhu Hassan afanye kazi. Mama yuko kazini. Tena mama anajiamini kweli kweli. Walijaribu kumtafuta. Walisema, walileta hoja mbalimbali. Walianza kwa kusema kwamba tunaomba kumuona rais, akasema waje kumuona. Wakahitaji kufanya maandamano, kufanya mikutano, wameruhusiwa kufanya. Lakini walisema nchi imefungwa, rais amefungua nchi. Kweli si kweli? Walisema rais hatoweza kumaliza miradi iliyoachwa na hayati John Pombe Magufuli. Lakini leo hii tunashuhudia mradi wa kufua umeme kule umekamilika, si ndio? Na tunatarajia mwisho wa mwaka huu tutaweza kupata umeme wa kutosha. Lakini tukiangalia daraja letu lile ambalo limeitwa daraja JPM liliachwa na asilimia 24, sasa hivi limefika mpaka asilimia 86 chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini tumeona hospitali za rufaa zimesemwa hapa, Samia Suluhu Hassan amezikamilisha. Sasa wameona wakiendelea kuongelea miradi ya kimkakati, wanaendelea kumpa credit rais wetu kwa sababu hiyo kazi anaifanya na kaifanya kwa umahiri wa hali ya juu. Wengi wanajiuliza mama anatoa wapi hizi hela kufanya miradi yote? Kwa sababu ukiangalia hii miradi trilioni 2, trilioni 3, trilioni 11, yani ni miradi ya fedha nyingi, lakini hakuna mradi hata mmoja ambao umesimama. Sasa wanaona ile hoja rais amekwisha kuijibu, tena ameijibu huku amerelax kwa vitendo. Wanaanza kuibua hoja zingine ambazo hazina manufaa kwa ustawi wa nchi yetu. Ni wafamaji eh? Wanatapatapa eh? Sasa wameona mwelekeo wa Rais Samia ni mzuri, mwendo wa Rais Samia ni mzuri, kwamba huyu mama ni jasiri, anajiamini, vitu vyote kafanya, hoja zao zote kazipangua, hakamatiki. Sasa wanafanya nini? Wanaanza kuibua ajenda, na hizi ajenda tusipokuwa makini itatupeleka pabaya kama nchi. Na nashukuru hapa niko naongea na vijana wenzangu. Lazima vijana wenzangu tulibebe hili kwa mikono yetu yote miwili na kwa utashi wetu wote. Na naomba leo hii tutoe msimamo kama vijana, lakini wote tulioko kwenye viwanja hivi tutoe msimamo wa kukataa, na tuseme tukatae. Vijana wote na kina mama tuseme tukatae. Tukatae viongozi wanaotaka kutugawa kwa misingi ya dini, makabila na ukanda. Tanzania ni moja na rais wetu ni Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vijana wenzangu tukatae. Wakina mama tukatae. Tukatae viongozi wanaochochea uvunjifu wa umoja na mshikamano wa nchi yetu ambao umetengenezwa kwa gharama kubwa sana na waasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini Sheikh Abeid Aman Karume. Jamani, nasema hivi, tukatae. Tufanyaje? Tukatae. Umoja wetu, amani yetu na muungano wetu, hivi ndio vitu ambavyo vinatufanya sisi tunakuwa Watanzania. Tumeweza kuondokana na swala la ukabila na udini kwa miaka 60 sasa hivi. Narudia, tupinge na tukatae yoyote anayetaka kutubagua.
au kututenga kwa ukanda au muungano wetu. Tunafanyaje vijana? Tunafanyaje? Wakina mama tunafanyaje? Tumeshatoka huko. Na sisi kwenye kongamano tulilofanya la muungano kule visiwani Zanzibar tulitoa maazimio, na kwenye maazimio yetu tulisema sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi, kwa niaba ya vijana wote, tutalinda muungano kwa gharama yoyote ile. Vijana, tukatae viongozi wanaotaka kuligawa taifa hili, wanaoleta lugha za uchochezi, wanaotaka kumdogesha Rais Samia Suluhu Hassan. Tuwakatae na mkawape salamu, tunawakataa. Kama wanavurugana huko, manake moto unawaka huko, uishie huko huko. Uishie wapi? Huko huko. Wasitake kutuharibia Tanzania. Wasitake kutuharibia Tanzania. Lakini wakina mama na mabinti mpo, tukatae kiongozi yoyote anayetumia lugha za kutaka kuonesha mwanamke ni dhaifu, hawezi uongozi. Tunafanyaje? Kwa sababu kuna viongozi wanajaribu kutumia lugha fulani hivi, kwa lugha za Wazaramo wanasema kidogo wanakuwa sexist. Ukiwasikiza vizuri utajua wanakoelekea. Sasa kama wao na vyama vyao vimeshindwa kuwawezesha wanawake kushika nafasi za juu, sio shida zetu. CCM hatuna historia hiyo. CCM tuna historia ya kuwa na rais ya kumweka rais wa kwanza mwanamke
wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mambo mitano mitano.
Nani kama mama? Nani kama mama? Sasa tunawaambia waache hizo lugha, tunawajua sijione wajanja sana. Tumeanza kuwasoma na hatutokubali. Tuwafanyaje? Tuwakatae.